Mkahama mwaka huu, au hata kama ni form 1, wako ambao watahama karibu, kwa sababu mwaka unakwenda kama mchezo. Hakikisheni kwamba haya mafunzo tunayopewa moli usipungue, na tuweze kuhakikisha kwamba tumewarithisha wenzetu kwa vitendo, ili isije ikawa wakiondoka KOICA tena ndio basi tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Tuna kazi kubwa ya kuweza kuelimisha jamii iliyozoea kwamba wewe ukishapiga piga mikono kidogo safi. Wengine wananawa kwa kutia mkono mfukoni tu ndio washanawa, wanaendelea msosi. Kiukweli hujui umuhimu wa kitu mpaka ukutwe ama ukikose au ukutwe na lile ambalo uko umeambiwa, kama mithili ya igizo lilivyosema, lilivyoonyesha. Sawa, yote ile ilikuwa tunacheza, tunacheka, tunafurahi, tunapiga makofi, lakini bado ilikuwa ni elimu. Na ndani ya igizo, ndani ya utenzi, huwezi kubuni kitu ambacho hakiko ulimwenguni. Sawa? Kwa hivyo sanaa yoyote ambayo inatokea ina maana ni reality. Ni reality. Unaiangalia jamii yako tu, ni kitu gani ambacho ni muhimu kinachokereketa jamii, unakiibua na kukileta hadharani kuionyesha jamii, haya ndiyo madhara au hii ndiyo elimu ambayo tunatakana tuipate katika jamii. Kwa hivyo bado elimu hii tumepeana, si ambao tuna elimu, lakini tuna kazi kubwa ya kurudi katika jamii. Na nyinyi mkiondoka hapa mnakwenda katika jamii, mnakwenda katika kwa wazee wetu ambao ndio ambao wanajisaidia ovyo, kuna watoto wetu wanajisaidia ovyo, lakini na sisi pia tukifika huko tuna join na sisi kufanya mambo kiovyo ovyo. Tambueni kwamba KOICA wametumia gharama, serikali imetumia gharama.
Kutambua hilo, serikali ya Korea kupitia shirika la Korea Food for the Hungry International, yaani KFHI, tawi la Tanzania kupitia shirika la Efata National Development Service, yaani ENDS, linatekeleza mradi unaofadhiliwa na shirika la KOICA, Korea International Cooperation Agency. Mradi huu unaitwa kujenga mazingira rafiki kwa shule hasa hasa kwa wasichana Zanzibar. Mradi huu unalenga kupunguza watoto wanaoacha skuli kwa kuboresha miundombinu ya kusomea ambayo imeonekana ni kikwazo kikubwa katika kuweka mazingira rafiki ya kujifunzia kwa wanafunzi wawapo skuli. Mradi unatekelezwa katika skuli 5 katika serikali ya Zanzibar, ambapo kwa Unguja tuna shule 3 na kwa Pemba tuna shule 2. Pemba shule zilizobahatika ni Chwakatumbe Sekondari na Shumba Vyamboni Sekondari. Na pia kwa Unguja tuna Paje Mtule Sekondari, Jendele Sekondari na Fukuchani Sekondari. Ndugu mgeni rasmi, katika kuendelea kutekeleza majukumu ya mradi huu, leo tunaadhimisha siku ya usafi wa choo ambayo kidunia huadhimishwa kila tarehe 19 Novemba kila mwaka. Lakini kutokana na ugumu wa ratiba ya masomo na mitihani, KFHI kushirikiana na Wizara ya Elimu Zanzibar pamoja na shule zetu za mradi zilizopo Unguja na Pemba, siku hii tumeamua kuiadhimisha leo. Tunaiadhimisha leo tarehe 20 mwezi wa 10 2020. Siku hii inaadhimishwa kwa kauli mbiu isemayo safisha choo, tumia choo, epuka maradhi. Asante sana, nawasilisha.
Lakini shukurani za pekee ziendee wenzetu wa KOICA kwa kutufika katika wilaya yetu ya Micheweni na kuanza kutufadhili katika mambo ambayo ni very sensitive, mambo ya washing. Mimi katika shukurani hizi, ndugu mgeni rasmi, niseme kama vitu vitatu. Wanafunzi, tumemwona mgeni rasmi, eh? Tulikuwa tunamjua. Haya, nani anayeangalia ZBC TV vile vipindi vya taarifa habari, hamuangalii? Lakini sidhani mnaangalia.
Basi mpate muda na vile vipindi vya taarifa habari we mnaangalia, kwa sababu pale ZBC mgeni rasmi anaye kijana wake. Ingekuwa mnaangalia mngemjua, anaitwa Abubakar. Ukisikia sauti moja la gona sana, lakini mtu ambaye yuko vizuri, yule ni mtoto wake. Na nalisema hili kwa sababu na nyinyi muige, musome, tufikie kule na sisi. Mgeni rasmi oye! Jambo la pili, kwa kuongezea shukurani, ndugu mgeni rasmi, nilipokuja hapa wa watoto sikuwajua. Mimi nilifikiria ni wale wa Indonesia, wale wanaosoma zile kasida, leo wameletwa hapa. Kwa kweli mradi umewapendezesha na wako vizuri. Tunawashukuru sana wenzetu wa Toika. Lakini la pili, sisi tukuahidi kwamba tutayafanyia kazi yale uliotuelekeza na waliotuelekeza au waliotuomba wenzetu kwenye michezo mbalimbali, kwenye utenzi, kwenye risala na mengine ambayo yamefanywa hapa, tutayafanyia kazi na hatutokuangusha wewe mgeni rasmi, lakini pia hatutowaangusha wenzetu ambao wametoka mbali sana kuja huku kutusaidia.